Anajulikana kama Patrick Kanumba. Patrick, inakuwaje?
Salama kabisa.
Kama kawa. Sawa. Kwanza nikupe pole, lakini nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na marehemu. Tuambie kidogo unavyomfahamu na jinsi alivyokuwa akihudumwa katika Bongo Movie.
Marehemu nilimfahamu kwa kupitia kumuona kwenye television, lakini baadaye nikaja nikafanikiwa au nikabahatika kufanya naye kazi, kushiriki kwenye kazi ambayo yeye alikuwepo. Yeah, ni mzee wetu ambaye kiukweli alikuwa ni mchapakazi na ni mtu ambaye anatendea kazi uhusika ambao anapewa kwenye kazi. Yeah.
Sawa. Nitaichukua hapo kwenye uhusika. Pengine wewe umekaa naye, lakini sisi ambao hatumfahamu, ambaye tunamuona kwenye movie, tulikuwa tunamuona kama mtu fulani katili sana. Unajua zile character anazokuwa anacheza. Tufahamishe kuhusiana na hilo, yani ni mtu ambaye kweli alikuwa katili ama ni character tu kama zilivyo character nyingine?
Kama nilivyosema ni mtu ambaye alikuwa anavaa sana uhusika anaopewa kwenye kazi. Kawaida ni mtu tu wa kawaida. Unajua ni baba kama baba wengine wa Kiafrika, yupo tu normal. Japo sikuweza kukaa naye sana, lakini ni wa kawaida tu kama wazee wetu wengine. Yeah.
Sawa. Cha mwisho hapo kwenye msiba, labda Watanzania tumempoteza mtu gani haswa kwenye Bongo Movie?
Tumempoteza nguli kama ulivyosema mwanzo, lakini pia ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia. Ni kati ya watu ambao wamefanya tasnia kutoka ilipokuwa mpaka hapa tulipofika. Yeah.
Safi. Nije kwako sasa, vipi kuhusiana na ukaribu wako wewe na Dully Vani? Mlikuwa mnafanya kama mnafanya kitu fulani hivi, sasa hivi hatukioni tena.
Well, kwa sababu pia kuna kazi ziliingiliana, kwa hiyo tukawa tumestop kidogo. Yeye alikuwa na kazi zake na mimi pia. Kwa hiyo mwakani inshallah tutarudi tena. Yeah.
Kuna story ambazo nilizipata kwamba kuna kama sitofahamu, yani tofauti fulani imeingia hapa katikati kati yako wewe na Dully. Kama kuna kitu mmetofautiana, na story ilikuwa ni kwamba kuna msichana anahusika katika hilo.
Hamna kitu kama hicho. Story sio za kweli. Yeah.
Kwa fresh wewe na Dully
Kabisa yani. Hatuna tatizo.
kabisa.
Hatujakuwa na tatizo.
Zangu zile story za kwamba kuna msichana ambaye, kwa hiyo sio za ukweli kabisa.
Hapana.
Hebu tuone simu yake mara mpigie ilikuwa lini?
Msichana. Mara mwisho.
Mtu simu yako tuone, maana watu bwana wanatuambia oh, Patrick na Dully sasa hivi hazihivi, kuna msichana jini mkatakamba kapita katikati, ushikaji wao umepotea. Ngoja tuone. Kama mwezi uliopita eh? Bwana unaitafuta ndugu yangu.
Kama mwezi gani?
Tuone hapa.
Yesterday.
Sawa. Hapa yesterday bwana. Yesterday jana eh? Okay, safi. Mimi nafikiri hapa tumemaliza kabisa. Vipi kuhusiana na Jennifer?
Kusana Jennifer kwenye nini sasa? Kusana Jennifer kwenye nini?
Hizi story kwamba mna date na nini, mmevalishana mpaka pete mzee mwenzangu.
Hizo story bana hizo. Tushazijibu sana.
Pete kweli lakini
Hatuna mahusiano ya kimapenzi, hatujawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Yeah.
kaka na dada.
Yeah.
Au sio? Kuna sehemu ambayo ili ku affect kama ikakurudisha nyuma kusikia hizo story, afu ukiangalia kwamba ni dada yako kama unavyosema.
Hamna kiukweli, kwa sababu kitu kama cha uongo basi. Alafu hakina proof. Kwa ni kawaida tu, kitu cha kawaida sana. Yeah.
Sawa, unapiga gym siku hizi mzee mwenzangu.
Yeah bana, nimeanza kama
Naona body imekuja kwa ajili ya baby fulani hivi.
hamna, nimeanza kama wiki iliyopita hivi. Kwa hiyo alhamdulillah.
Alhamdulillah kidogo kimwili kinakuja.
Bana, muhimu si unajua tena. Yeah.
Bwana Patrick, inasemekana kwamba mlikuwa na kipaji sana enzi zile wakati Marehemu Kanumba yupo. Yaani ni vijana, ni watoto ambao mlikuwa mnatisha, tuite watoto, si ndio? Kwa kipindi kile mlikuwa ni watoto. Mlikuwa mcheza, lakini ikaonekana baada ya Marehemu Kanumba kuondoka, yani kututoka katika tasnia na, si ndio? Kipaji chenu hakionekani sasa hivi, hakionekani kabisa, kimepotea. Hata kama mnafanya kazi lakini sio zile, sio kipaji kile ambacho tulikuwa tukiona kwenye movie za Kanumba. Hiyo iweke sawa.
Well, swali lako linaweza likawa la kweli, yaani unaweza ukaona point, lakini labda nikujibu hivi. Character ambayo nilikuwa nacheza ni kwenye Uncle JJ sio ambayo nacheza sasa hivi. Hata Hanifa character ambayo huwa anacheza kwenye Uncle JJ sio anayocheza sasa hivi. Kwa Kwa hiyo pengine watu bado mko attached na zile character ambazo tulikuwa nazo, sio ambazo tuko nazo sasa hivi. Kwa hiyo ni swala la muda tu, mtatuelewa tena. Yeah.
Pengine labda ni kwamba hakuna mtu ambaye anaamini katika watoto sasa hivi, labda kama ilivyokuwa kwa Kanumba, ndio maana tunaona hata watoto kushikwa mkono kuingia kwenye kucheza movie inakuwa ngumu kidogo, eh?
Hapana, labda tumetofautiana kwenye kufuatiliaji. Mimi binafsi naona watoto wanafanya kazi nyingi. Naona hata kuna tamthilia wapo main character ni mtoto. Yeah, kwa hiyo bado watoto wanathaminika, bado wanaaminika. Yeah.
Character anazopiga sasa hivi ni character fulani sini za mapenzi, mzee mwenzangu. Pengine kuna watu ambao hawazipendi character hizo, waishakuzoea kule, ndio maana wana maswali kama hayo. Unasemaje?
Kama nilivyosema ni swala la muda tu, watu watatuelewa tena. Yeah, kwa sababu huwezi kuwaforce watu character yangu ndio hizi sasa hivi, hamna. Taratibu watu wataelewa. Yeah.
Alikuwa anasema?
Hivi Patrick, ushawahi kuandika movie yako na ukacheza ikaisha movie mwanzo mwisho ikaisha?
Well, mimi sijabahatika bado kuproduce, lakini nishaandika, nishawahi kuandika, nishawahi kupanga. Yeah.
Na mna ndoto za kufanya movie tena wewe na Jennifer, yani kwamba wewe na Jennifer ni movie yenu mnasimama nyie kama main characters, ndio mnaita hivyo, yani wahusika wakuu?
Well, mpango upo, lakini bado tunajitafuta, bado tunajipanga. Hatutaki tu tucheze, bali tu tucheze. Nataka tucheze, hiyo kweli tumecheza.
Kwamba toka miaka ile mpaka sasa bado mnajitafuta mzee.
Well, sidhani kama hiyo itakuwa ni swala la kushangaa kwa kuwa hatujui kuproduce, right? Na hakuna ambaye amewahi kwenye umri wetu ameproduce Kiafrika Afrika, kwa sababu sio kwamba sanaa inalipa kiasi hicho. Kwa hiyo ni swala la muda. Yeah, so
Sawa, mimi nafikiri tumezungumza mengi sana, nikuache uendelee na mambo mengine hapa msibani. Cha mwisho cha kumalizia kwa mashabiki wako?
nashukuru kwa kunisupport siku zote, lakini Januari 4 hakikisha una kifurushi chako cha Maisha Magic Bongo. Tutaona ndani ya series nyingine ya Pazia. Ya, Januari 4 tutakuwa kuna series mpya ndani ya Maisha Magic Bongo ambayo mi pia nipo nimeshiriki, inaitwa Pazia. Kwa hiyo tutaanza kuonana tena kuanzia hapo, alafu mtajua kama uwezo uko sawa au hauko sawa. Yeah.
Bwana, mimi nashukuru sana.
And asante sana.
Poa poa.